Bana, karibu sana kwenye hii sehemu ya pili, mzigo wa kuitwa Power, na nikwambie tu ya kwamba huu mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zaria G Msulwa. Mimi naitwa Ankojay, lakini nikukumbushe pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ni ambapo kijana huyu wa kuitwa Ethan yuko na rafiki yake huyu ambaye ni jini, na amekuwa akiwasiliana naye mara kwa mara, na hatimaye sasa Ethan anapata kumuona huyu jini live kabisa. Lakini kilichokuja kumshangaza zaidi Ethan ni kwamba huyu jini, sauti ambayo alikuwa anaitumia mwanzo ilikuwa ni nzito, nene, alikuwa anajua labda ni mtu mkubwa, jitu la kutisha, lakini anakuja kukutana na young tu, kijana mwenzie mdogo mdogo kabisa. Ethan alistaajabu, lakini kubwa zaidi sio hilo tu, ni pale ambapo jini huyu anamuuliza Ethan ya kwamba unahitaji nguvu? Akasema ndio. Na kweli yule jini pale pale akamwamrisha Ethan apige magoti, na kweli Ethan alipiga magoti. Lile jini likachukua mkono wake akaweka kichwani mwa Ethan. Pale pale mwili mzima wa Ethan ulihisi kuna nguvu za ajabu sana zinaingia mwilini mwake. Lakini Ethan alipojitahidi kustahimili zile nguvu, kama zilimshinda hivi, maana alianza kutetemeka na mwishowe akajikuta anaanguka chini pale pale na kupoteza fahamu. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Bana, ungana nami katika hii sehemu ya pili tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Ni kweli Ethan aliwekewa nguvu ama ni kitu gani kilichomfanya mpaka mwamba azime? Hebu karibu ungana nami mwanzo hadi mwisho huu mzigo wa Power. Ethan. Ethan. Hapo nikaisikia sauti ya marafiki zangu wa shuleni wakiniamsha kutoka niko usingizini. Nilifumbua macho yangu na kumwona rafiki yangu akiwa amepanda ngazi za kitanda changu huku akiwa ananitazama. Akaniambia, Ethan, kumepambazuka, amka tuwahi darasani. Kwani saa ni saa ngapi? Saa 1 kasoro ya asubuhi. Hapo nikakurupuka kitandani kwa haraka sana, kwani muda wa kuamka siku zote ni saa 12 asubuhi. Nikakimbilia bafuni huku nikiwa nimejifunga taulo. Niliingia bafuni na pale pale nilianza kuoga haraka haraka huku nikijaribu kufikiria nimerudi vipi hapa nani shuleni. Ila sikuhitaji kuweza kuleka sana jambo hilo akilini mwangu, kwa maana kwamba ni mara nyingi huwa ninatoka na Ethan mwenzangu yule ambaye ni jini, na jana niliweza kutambua kwamba jina lake ni Ethan, na hata muonekano wake pia nilipata kuona. Ila kusema ule ukweli, sikuhitaji kuliweka sana jambo hili akilini mwangu, kwa maana ya kwamba ni mara nyingi huwa ninatoka na Ethan mwenzangu ambaye jana niliweza kutambua jina lake, lakini pia na muonekano wake, na niliweza kujua kwamba yeye ni jini, si binadamu kama mimi. Na huwa siku zote akinitoa huwa tunarejea sehemu ambapo ananitoa. Basi sikulifikiria sana jambo hilo ya kwamba nimerudi rudi vipi pale shuleni. Nikarudi zangu chumbani, nikawakuta pale wenzangu walikuwa wameshaendelea nguo zangu za kuvaa, jambo ambalo kwa kweli lilikuwa limenishangaza sana. Nikawaambia asanteni. Nilizungumza huku nikianza kuvaa nguo zangu. Nilipohakikisha kwamba nimemaliza pale kuvaa na mpaka viatu, tukatoka pale chumbani na kuelekea sasa kwenye kiwanja ambacho tunakusanyika wanafunzi wote kila asubuhi, na baada ya hapo tunaelekea kwenye madarasa yetu. Mkuu wa chuo akatutangazia pale kuhusiana na kuanzisha ligi ya mpira kwa shule nzima kuanzia msingi mpaka sekondari. Mshindi atakayepatikana katika shule ya msingi basi atacheza fainali na mshindi atakayeshinda katika shule ya sekondari. Furaha ilinijaa sana, kwani hii ndio nafasi yangu ya pekee kuzidi kuonyesha kipaji changu cha mpira. Kweli tukaruhusiwa pale, tukatawanyika darasani. Kwa haraka bidada Camila alinifuata sehemu nilipokuwa nimesimama na rafiki zangu. Nikajitenga pembeni na rafiki zangu, akaniambia, vipi mpenzi wangu? Camila alizungumza huku akinitazama usoni mwangu. Nikamwambia salama, niambie. Safi. Nimekuletea zawadi. Usifungue, nenda kafungue darasani kwako. Camila alinipatia kijibox hivi kidogo alichokuwa amekifunga vizuri, na kisha alikuwa ameandika jina langu juu ya hiki kibox. Nikamuuliza kuna nini? Wewe nenda kafungue. Kafungulie darasani kwako. Camila alinisisitiza.
Yeye akaondoka huku akiwa ameongozana na kundi la rafiki zake. Nikiwa na rafiki zangu watano, tukaelekea darasani kwetu. Ubaya ni kwamba mimi na Camila tupo madarasa mawili tofauti. Nikakaa kwenye dawati langu kwa haraka, nikafungua pale kiboksi hiki, nikakuta pale karatasi nyeupe iliyokuwa imekunjwa vizuri sana. Kwa haraka nikaifungua hii karatasi. Sikuamini macho yangu baada ya kukuta picha yangu ya jana nilipofunga lile goli la TikTok. Ilikuwa imechorwa vizuri tu. Nilishusha macho yangu mpaka kwenye jina la mchoraji nikakuta ni Camila. Ethan, ni nani amekuchora hivyo? Binti mmoja aliniuliza huku akiwa anachungulia picha yangu. Kwa haraka nikaikunja nikaiweka katika mfuko wa kaptula yangu. Nikamwambia hamna kitu, usiangalie. Nilimjibu kwa ufupi tu. Akaingia pale mwalimu wa hesabu, somo ambalo kusema ukweli silipendi hata kuliona. Japo nipo darasa la kwanza, ila kusema ule ukweli linanishinda. Linanishinda. Na hata ufundishaji wake kwa upande wangu mimi nilikuwa hata simuelewi. Hata kwenye kufaulu pia sio kivile. Mwalimu aliendelea kufundisha huku, lakini akilini mwangu nikiwa ninafikiria ile picha niliyokuwa nimepewa zawadi na Camila, mwanamke ambaye taratibu anaanza kuuteka moyo wangu. Kitu nilichoweza kukigundua kwenye hii nchi, watu wana uhuru sana wa kueleza hisia zao kwa wanaowapenda, haijalishi umri au jinsia. Ni tofauti kabisa na bara letu la Afrika, hususan katika nchi yangu ya Tanzania. Ni marufuku watoto kupenda hadi wafikishe miaka 18 au watoke nyumbani kwa wazazi. Ethan, njoo jibu swali hili ubaoni. Hapo nikashtuka sana baada ya mwalimu kunigusa begani mwangu. Nikatazama swali lenyewe pale ubaoni. Ni swali linalohusiana na masuala ya kuzidisha, hesabu ambazo kusema ukweli sizipendi. Darasa zima wakanitazama. Mwalimu akanikabidhi chaki na taratibu nikanyanyuka huku nikiwa nimejawa na yani nilikuwa nina wasiwasi mwingi mno. Unashindwa wapi? Hebu waza. Hapo nilisikia sauti ya Ethan akiniongelesha. Huyu sasa ni Ethan yule pacha wangu. Nikasimama pale ubaoni, nikafikiria kidogo na kisha nikaweza kupata jibu la swali hili. Nikalijaza na mwalimu akawaamuru watu kunipigia makofi kwa maana ya kwamba nilikuwa nimepatia swali lake, jambo ambalo lilianza kunipa faraja kulipenda ile somo la hesabu. Hapo kusema ule ukweli haikuwa kwa uwezo wangu, bali kwa uwezo wa yule pacha wangu jini. Acha tu nimuite pacha ili mpate kunielewa vizuri. Msikilizaji, siku ya mapumziko ikafika. Bibi Jeni Klopp akafika shuleni hapa kwa ajili ya kunitembelea. Kama ilivyokuwa kawaida kwa wazazi wenye wanafunzi wengine kwa ajili ya kuja kuwatembelea. Nikasalimiana naye pale kwa furaha huku tukiwa tunakumbatiana. Hongera sana Ethan. Mama, hongera ya nini tena? Nimesikia sifa zako kutoka kwa mwalimu wako wa mpira na amenitumia video hii ukicheza mpira. Bi Jeni akanionyesha video iliyokuwa imerekodiwa na simu nikiwa ninacheza mpira. Ukiendelea hivi mimi nakuhakikishia kwamba utakuwa ni mchezaji mzuri sana mwanangu. Sawa mama, nimekuelewa. Nakuhakikishia kwamba nitakuwa mchezaji mzuri sana na nitafanya kila linalowezekana kuweza kuliweka jina la baba juu. Safi sana. Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo. Nitakutengenezea jezi yako iliyoandikwa E-Club. Au wewe unasemaje? Yeah. Itakuwa ni nzuri sana mama. Na vipi kuhusu dada na baba, wanaendeleaje? Wao wanaendelea vizuri. Dada yako ameshaanza kutembea. Nimewaacha leo wakielekea hospitalini kwa vipimo vya mwisho. Ah, sawa sawa. Atapona. Ni kweli atapona, Mungu ni mwema. Hapo nikamwona bidada Camila pamoja na walinzi wake wakikaa katika benchi hili tulilokuwa tumekaa mimi na Bibi Jeni Klopp katika bustani hii. Camila akasalimiana na Bi Jeni kwa heshima zote kabisa. Nikamtambulisha Camila kwa Bi Jeni. Mimi namfahamu huyu binti.
Mama yako si Priska? Ndiyo bibi. Ya, wewe na mama yako ni marafiki sana. Ninafurahi sana kuona umekuwa rafiki wa mwanangu hapa shuleni. Kikubwa hakikisheni ya kwamba mnazingatia masomo, sawa? Sawa mama. Vipi wewe Camila, mama yako amekuja kukutembelea leo? Hapana. Atakuja babu baadaye. Ah. Na ndio maana nimeona ulinzi umeimarishwa hapa. Ndiyo bibi. Tukaendelea kuzungumza na Bibi Jeni Krop hadi wakati wa mchana, tukapata pale chakula pamoja na kisha akatuaga na akaondoka. Babu yako atakuja muda gani? Kwenye saa 9 hivi. Ila si ni rahisi yule. Rahisi kwa watu wengine, ila kwangu mimi ni babu yangu. Nimemwomba aje kunitembelea na atakuja. Okay, sawa, ngoja mimi nipeleke hizi zawadi alizoniletea mama bwenini. Twende wote. We Camila, umeona wapi bweni la wavulana mkaingia nyinyi wasichana? Bana we twende. Tena leta nikusaidia kubeba mfuko huu hapo. Camila alinisaidia kubeba mfuko mmoja mweusi. Tulianza kutembea taratibu kuelekea bwenini, huku walinzi wake akitufuata kwa nyuma. Tulifika kwenye mlango wa chumba ninacholala. Nilimwomba aweze kunisubiri kwa nje, ila Camila alikatalia na akawaamuru walinzi wake wasubiri nje na mimi na yeye tukaingia wote ndani. Nikamwambia Camila, ila tunavunja sheria za shule ujue. Hili ni bweni la wanaume, boys only. Babu yangu anakuja leo. Walimu wote akili zao zipo kwenye ugeni huu. Wala hata usihofie. Kwanza hakuna atakayeweza kujua hili. Camila alizungumza huku akiufunga mlango kwa ndani. Jamani, mapigo ya moyo yalizidi kunienda kasi, kwa sababu kusema ukweli, katika vitu ninavyoviogopa ni katika kuvunja sheria za shule. Na isitoshe Bibi Jeni Krop hata leo ametoka kunisisitizia hili hili kwamba sitakiwi kuvunja sheria za shule. Camila akaitazama picha aliyokuwa amenipatia kama zawadi, nikiwa nimeibandika ukutani pembeni ya kitanda changu. Hivi nilikukupatia huko kwenye kukuchora? Kwani aliyenichora ni wewe? Ndiyo, ni mimi. Mamangu ni mchoraji mahiri sana na nimerithi kipaji chake cha kuchora. Hongera sana. Hapo Camila akanisogelea sehemu nilipokuwa nimesimama, akanikumbatia kwa nguvu. Ethan, ninakupenda sana. Natamani miaka iende tukue, tuanze kuishi pamoja. Usijali, tutafikia tu umri wa kukua. Taratibu Camila akanitazama usoni mwangu na kisha akayafumba macho yake huku akiwa anausogeza mdomo wake karibu kabisa na mdomo wangu, jambo ambalo lilinishangaza sana na kunifanya nitetemeke mwili mzima mpaka nikahisi haja ndogo inataka kunitoka. Midomo yetu ikagusana na hapo ndipo nikahisi ubaridi mkali ukikatiza mwilini mwangu kutoka utosini mpaka kwenye nyayo za miguu yangu. Kitendo cha Camila kupenyesha ndimi yake katika lips zangu. Hapo sasa tukawa tumegusanisha midomo yetu. Unajua nilihisi msisimko uliofanya mpaka mimi mishipa yangu ya kiume isimame. Mlango kagongwa. Ghafla tu mlango uligongwa. Camila ilibidi aniachie kwa haraka sana huku macho yakiwa yamemlegea. Madam, rais anakaribia kufika shuleni. Unaweza ukatoka sasa. Tulisikia sauti ya mlinzi wake mmoja. Camila alishusha pumzi kwa nguvu. Nakuja. Camila alijibu kwa sauti ya ukali kidogo na kisha akanibusu shavuni mwangu. Ethan, nakupenda. Ninakupenda pia Camila. Twende kamuone babu yangu. Siku nyingine nitamuona. Twende bwana. Hapana Camila, hapana. Nilizungumza hivyo huku nikishika sehemu yangu ya kiume nikaiweka vizuri kabisa kwenye sura yangu hii. Camila akanitazama kwa muda na kisha akatabasamu. Alinibusu mdomoni na kisha akatoka ndani humo na kuniacha mimi nikiwa katika hali ya mawazo kweli kweli. Kwani hadi ninavyojihisi mwilini mwangu, leo hii ndo mara yangu ya kwanza kujihisi hivi. Nilijilaza kitandani mwangu huku nikiwa niko bado siamini.
Ghafla nikasikia kicheko cha Ethan ambaye ni pacha wangu ndani hiki hiki chumba. Nikakaa kitako kitandani, nikamkuta akiwa amekaa kwenye kitanda cha mbele yangu. Nikaambia, vipi, mbona umekuja saizi? Watu si watakuona? Hakuna ambaye anaweza kuniona zaidi yako. Mbona umeshindwa kufanya chochote kwa mchumba wako? Ah. Ethan, kumbuka bado mimi ni mtoto na mambo hayo mimi siyaelewi. Utataka kuyaelewa? Hapana. Kwa muda huu acha tu kwanza nisome. Sawa. Ila kuwa makini sana na huyu binti. Makini? Kwa naye makini kivipi? Ghafla mlango kafunguliwa. Aliingia rafiki yangu mmoja ambaye analala chumbani humo. Yule rafiki yangu alivyoingia akaniambia, "Oya, Ethan, mbona unazungumza peke yako au nimesikia vibaya?" Ah, wewe utakuwa umesikia vibaya bwana. Twende mwanangu kampokee rais amekuja. Ah, mimi najisikia vibaya, nahitaji kupumzika kidogo. Ah, sawa. Kwa maana nilikutafuta sana kule nikahisi kabisa kwamba utakuwepo huku. Ya, vipi wazazi wako wamekuja? Ya, wamekuja na wameshaondoka. Ya, okay, poa. Kweli Rafael akatoka humu chumbani na kuniacha mimi na Ethan ambaye ni jini asionekana kwa watu wengine zaidi yangu mimi tu peke yangu. Pacha, umesema kwa nini niwe makini kwa binti? Umeamua kuniita pacha wako, si ndio? Ya, kwa sababu ni rafiki yangu na tuko karibu muda wote, na isitoshe una jina kama la kwangu na tunaendana kwa kila kitu. Nataka kujua kwa nini umeniambia niwe makini na huyu binti? Huyo binti anakupenda sana. Sasa kukupenda kwake kusije kukakuletea wewe matatizo katika masomo yako na amani yako pia. Kivipi? Sijakuelewa. Ni mapema sana kuzungumzia mambo ya miaka 5 ijayo mbeleni. Kwa sasa endelee kula maisha. Huyu pacha wangu Ethan alizungumza huku akiwa anacheka kweli kweli. Nikamwambia, hivi jana ilikuwaje? Imekuwa kama ilivyokuwa ama? Sasa mbona nilijikuta niko kitandani hapa? Ya. Nguvu ambazo nimekupatia utazitumia kwa miaka ijayo. Miaka mingapi hiyo ijayo? Oh, Ethan. Nini? Angalia mlangoni. Kweli hapo nikatazama mlangoni, sikuona kitu chochote. Nikageuka kumtazama katika sehemu ambayo alikuwa amekaa, ila sikumuona. Nikashtukia tu mlango ukifunguliwa. Aliingia mzee mmoja aliyekuwa amevalia suti nzuri huku akiwa ameongozana na walinzi, huku mkono wake wa kulia akiwa amemshika Camila ambaye usoni mwake alikuwa na mwagiko na machozi. Mimi hapo hapo nikanyanyuka kwa haraka kitandani, nikamsalimia huyu mzee kwa heshima mno, ila sura yake ilionyesha kukasirika mno, na kwa haraka nikaweza kumtambua kwamba huyu ndiye rais wa hapo Ujerumani, kwa maana kwamba picha yake ipo katika ofisi ya mkuu wa shule na walimu wengine wote. Wewe kijana, ndio kijana unayeitatiza akili ya mjukuu wangu. Mzee huyu alizungumza kwa ukali sana, unajua mpaka mimi mwenyewe nikaanza kutetemeka huku machozi yakianza kunilengalenga. Ninakupa onyo. We mtoto, kaa mbali na mjukuu wangu. La sivyo hii nchi utaiona mbaya. Na wewe umekuja shuleni kusoma na sio kuingia ingia tu kwenye mabweni ya wanaume. Umenielewa? Camila alitingisha kichwa huku akiendelea kumwagikwa na machozi usoni mwake. Mzee huyu alinitazama kwa muda kidogo na kisha wakatoka ndani humu na walinzi wake. Mwalimu wangu wa darasa akaingia huku akiwa amejawa na sura ya huzuni kweli kweli. Akaniita pale, Ethan, nikasema naam. Nilitikia kwa sauti unyonge sana huku nikimtazama mwalimu wangu huyu ambaye ananipenda kutokana na kipaji changu cha mpira uwanjani.
Hivi una mahusiano na huyu binti? Mwalimu aliniuliza kwa sauti ya upole sana huku akiwa amekaa kitandani. Kwa uoga nilionao nikajikuta nikishindwa hata kuzungumza zaidi ya kuanza kulia. Taratibu mwalimu akanivuta karibu yake na kisha akanikumbatia na kuanza kunibembeleza. Kwani habari hii ikifika kwa Bibi Jeni Krop na mume wake, aisee sijui atanichukuliaje. Mwalimu akaniambia, nisikilize Ethan, usiwe karibu na yule binti, sawa? Sawa mwalimu, ila yule mimi ni rafiki yangu tu wa kawaida. Ndiyo, ninalitambua kwamba ni rafiki yako. Kwa umri wako huwezi kuwa na mahusiano, ila mheshimiwa alikuhisi tu vibaya. Ila nakuomba usipende kuwa naye karibu yule binti. Sihitaji kukupoteza kwenye darasa langu. Sawa mwalimu, nimekuelewa. Mwalimu akaniachia huku akinitazama usoni mwangu, akaniomba niweze kujipumzisha na nisitoke ndani humo hadi kesho. Mwalimu alipoondoka, rafiki zangu waliingia ndani ya chumba hiki huku nao wakiwa wanahitaji kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka rais kuweza kunifuata huku bwenini. Kwa mtazamo wa haraka haraka, wengi wao wanahisi ya kwamba rais alikuwa amekuja kunipongeza kwa kufanya vizuri kwenye mechi yangu ya kwanza tu. Oya Ethan, mwanangu unazidi kuwa maarufu. Wenzangu walizidi kunipongeza huku wakiwa wamejawa na furaha sana. Ila laiti kama wangefahamu ya kwamba nimetoka kufokewa tena na mkuu wa nchi yao, wala wasingezungumza lolote juu yangu. Msikilizaji, umaarufu wangu katika shule hii ulizidi kupamba moto siku hadi siku. Michuano ya mpira wa madarasa ya shule hii ya msingi yalizidi kunifanya nizidi kuwa kipenzi cha wanafunzi na walimu wengi. Nilipendwa ese, kwani nikiwa kama kapteni wa timu yangu darasa la kwanza, niliweza kuiongoza timu yangu katika kila ushindi tulikuwa tunaupata katika mechi za madarasa tulizokuwa tunakutana nayo. Katika safu ya ufungaji niliongoza kwa magoli 26, huku alikuwa ananifuata akiwa na magoli 10 tu. Katika kipindi chote sikuhitaji kukaa karibu na Camila, na kila nilipomwona anakuja, nilipokuwa mimi eti anakuja kwa ajili yangu, nilifanya kila aina mbinu kuhakikisha kwamba ninamkwepa. Ethan, niliitwa na msichana mmoja tukiwa tuko uwanjani, tulikuwa tunajiandaa na mechi ya kucheza na darasa la 6. Yeah. Kuna ujumbe wako kutoka kwa nani? Wewe chukua. Chukua uangalie. Msichana huyu alinipatia huu ujumbe. Nikataka kusoma ila mchezaji mwenzangu akanizuia kwa maana ya kwamba tulikuwa tumebakisha dakika chache sana kabla kuingia uwanjani. Ujumbe huu nikauingiza kwenye soksi zangu za mpira na kisha nikaingia uwanjani. Mwalimu akaniita kwa ajili ya kunipa maelekezo yake kama kocha. Akaniambia, unamwona yule mwenye macho ya blue yule kiasi? Mwalimu alizungumza kwa akinionyesha mchezaji wa darasa la 6, nikasema ndio. Sasa yule ni beki wao. Anacheza rafu vibaya mno. Anaweza kukuvunja. Hakikisha kwamba unakuwa makini naye. Sawa? Sawa mwalimu. Ushindi ni muhimu. Kumbuka tuna mechi moja mbeleni. Tukishinda hii ya robo finali, najua tutakao kutana nao nusu finali ni lazima tutawafunga tu na tutaingia finali. Umeelewa? Ndio kocha. Nilizungumza huku nikiangaza angaza macho yangu katika kumwangalia ni wapi alipokuwa Camila. Ila nikashindwa kabisa kumuona, jambo ambalo lilikuwa linanipa wasiwasi mwingi mno. Japo ninamkwepa Camila, ila moyo wangu unaniuma sana. Nikamwona mlinzi mmoja wa Camila akiwa anafika katika eneo hili kwa kasi mno. Akamnongoneza mwalimu, jambo ambalo hata mwalimu mwenyewe alionekana kushtuka kidogo. Mwalimu akanitazama kwa sekunde kadhaa na kisha akaninongoneza, akaniambia, na kuomba uongozani na huyu mlinzi, kuna jambo la muhimu sana limetokea. Ila hakikisha kwamba unatumia kila mbinu, unalitatua na unarudi hapa uwanjani haraka sana. Nikasema sawa mwalimu. Nikavua kitambaa cha uongozaji wa timu, yani captain, nikaanza kukimbia na yule mlinzi nikawa namfuata. Jambo ambalo kidogo liliwashtua mashabiki walioweza kuliona hili tukio. Tukakimbia tukakimbia mpaka kwenye mabweni ya wasichana, na nikawakuta kule baadhi ya walimu na wazazi wa Camila wakiwa chini ya gorofa hili, huku juu kabisa akiwepo Camila mwenyewe akihitaji kuweza kujirusha kutoka gorofani ili atue chini afe. Hii yani Camila anataka kujiua. Hapa ndipo nikawazia juu ya ujumbe ambao nilikuwa nimepatiwa alafu mimi sikuusoma. Mama Camila akaniuliza, wewe ndo Ethan?
Aliniuliza hivyo mamake na Camila huku machozi yanamwagika usoni mwake. Nikasema ya, ndio mimi, ni mimi. Nakuomba umsaidie mwanangu. Nakuomba mwanangu anakuhitaji wewe tafadhali. Nakuomba sana wewe kijana. Nikasimama katika sehemu ambayo Camila ambayo anaweza kuniona. Nikamtazama. Nikaita Camila. Camila. Niliita kwa sauti kuu na Camila akanitazama. Babake na Camila akasema panda juu ukazungumze naye tafadhali. Panda juu kijana. Baba Camila alizungumza huku naye akionyesha dhahiri shairi ya kwamba alikuwa na wasiwasi mkubwa mno. Nikaanza kupandisha ngazi za hili gorofa huku nikiwa ninakimbia kuelekea juu. Nikafika gorofa ya 8, nikapanda juu kabisa alipokuwa Camila. Nikamkuta akiwa amesimama kwenye ukingo wa gorofa hili, na endapo atafanya mchezo kidogo sana ataanguka chini, na akianguka chini haponi ni tunamzika. Camila, kwa nini unataka kufanya hivyo mpenzi wangu? Ethan, kaa mbali na mimi Ethan. Ethan, unipendi. Nakupenda Camila. Nakuhitaji mpenzi wangu. Kwa nini unashindwa kupigania penzi letu? Ninakufuata ila unanikimbia kimbia. Ni maisha gani ambayo unanifanyia lakini? Camila alizungumza huku akilia sana, masikini ya Mungu. Kwa umri ambao tunao msikilizaji, hakika hastahili, yani haistahili kabisa kwa sisi kuwa wapenzi, yani tena mapenzi yenyewe namna hii mpaka kutaka kujua. Tuna umri mdogo sana. Kusema ule ukweli, Camila ananipenda, sikatai. Mpaka anaamua kutaka kujua kwa ajili yangu, ni kweli ananipenda, lakini umri wetu ni wadogo. Nikamwambia hapana Camila, mimi ninaogopa babu yako anaweza kanidhuru. Je, unataka nife? Acha nife. Acha nife mimi kama wewe unaogopa kufa, mimi nitakufa. No. Hapana Camila. Sihitaji wewe ufe. Ninakuapia kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu, kwanza leo ni wa kwangu na hakuna ambaye atatutenganisha. Nife mimi au ufe wewe. Ila wewe ni wa kwangu Camila. Nilizungumza hivyo huku machozi yakinimwagika usoni mwangu. Nilianza kutembea taratibu huku nikimfuata Camila alipokuwa amesimama. Camila, nakuomba usifanye hivyo mpenzi wangu. Nakuomba sana. Ethan, wewe unipendi. Unanidanganya. Na kwa pia mimi nakwambia haki ya Mungu, niko tayari kwa lolote. Ninakupenda sana Camila wangu. Niliendelea kuzungumza huku nikipiga hatua za taratibu mpaka nikafanikiwa kufika sehemu alipokuwa amesimama Camila. Taratibu nikampatia mkono wangu wa kulia huku nikiendelea kumtazama usoni mwake. Camila, nipo tayari tukue pamoja mimi na wewe. Tuje kuishi pamoja na kuzaa watoto pamoja. Nitakupeleka kwetu Tanzania, ukaone mazingira mazuri ya nchi yetu. Nakuomba sana Camila wangu, tafadhali Camila. Hapo Camila akanitazama kwa macho yake mazuri. Alishusha pumzi taratibu. Unaniahidi nini? Tayari nimeshakuahidi mengi mpenzi wangu. Nataka kusikia mpya. Nakuahidi kuwa na wewe. Nakuahidi kuishi na wewe. Nakuahidi kukupeleka kwetu Tanzania. Nakuahidi kupigania penzi letu. Ninakupenda sana mpenzi wangu. Upo tayari kusimama mbele babu yangu na kumwambia kwamba unanipenda? Ndiyo, niko tayari kwa hilo. Hapo nilimjibu hivyo ili mradi tu kumridhisha. Ila kusema ule ukweli, nilikuwa sina huo ujasiri wa kusimama mbele ya mzee huyo mkali mno, eti nimwambie kwamba ninampenda mjukuu wake. Camila nilivuta mkono wangu na kuanza pale kushuka kwenye ukingo huo gorofa. Tukakumbatiana kwa nguvu. Camila alianza kunibusu pale mdomoni mwangu bila hata kujali kwamba tupo katika eneo la shule. Ebu nisikilize mpenzi wangu.
Uwanjani mechi imeshaanza na kuomba sana twende ukanishangilie mume wako. Kweli mpenzi wangu? Ndio, ndio kweli tena. Na leo nataka ufunge magoli 5 mpenzi wangu. Sawa, kwa ajili yako mimi nitafunga 5. Nakupenda sana Ethan. Nakupenda pia Camila wangu. Hapo mlango wa eneo la huku juu ukafunguliwa. Akaingia baba wa Camila na kisha akafuatia mke wake pamoja na walinzi wao. Wote walishangaa ni ushawishi gani ambao mimi nimeufanya mpaka binti yao huyu aligairi kujua. Camila kaniachia na kisha akaenda kukumbatiana na wazazi wake. Kijana, tunakushukuru sana kijana, tunakushukuru sana, alizungumza baba Camila huku akinitazama usoni mwangu. Nikasema sawa sawa mzee, sawa. Wazazi wangu, naombeni mumwambie babu nampenda Ethan. Nataka awe ndo mwanaume wa maisha yangu. Sijali ni Mwafrika, sijali ni mweusi, wala sijali utoto wetu. Nampenda, naomba msikilize hisia zangu wazazi wangu. Camila alizungumza huku machozi yakiendelea kumwagika. Walimu nao wakafika katika hili eneo. Sisi tumekuelewa sana, sisi wazazi wako tumekuelewa mwanangu, na tutamueleza, na sisi wazazi wako tutalisimamia hili. Sisi ndio wenye maamuzi juu yako mwanangu, na si babu yako, sawa? Tuko tayari uwe na huyo kijana, kwa maana ya kwamba hatujaona ubaya wote kwake. Kwanza ni handsome tu boy. Mama Camila alizungumza huku akinikonyeza. Mimi nikatabasamu huku nami nikiwa nimejawa na furaha. Kweli mama? 100% mwanangu. Asante mama na baba, nawapenda sana. Tuahidi hutofanya tena hili jambo mwanangu. Baba Camila alizungumza huku akimtazama mwanae usoni. Sitolifanya, ninawaahidi wazazi wangu, ila mkinitenganisha na Ethan kwa namna yoyote nitajiua. Camila alizungumza kwa msisitizo na wazazi wake wakakaa kimya. Mpenzi wangu ni mchezaji mpira na timu yake iko uwanjani, twendeni tukamshangilie. Aliposema hivyo Camila, kweli tukaondoka juu ya hili gorofa na kuelekea uwanjani. Tukiwa tuko karibu kabisa na uwanjani, tulisikia shangwe kubwa ambazo zikanifanya mimi nikimbilie uwanjani. Nikatazama ubao wa magoli, nikaona timu yangu ikiwa imefungwa goli 2-0. Na goli hili la pili ndio lilikuwa limetoka kuingia muda mchache tu tumetoka kufungwa. Mwalimu wangu aliponiona kwanza alitabasamu sana, kwani timu ilikuwa inacheza kwa kutokujiamini, na nilikuwa naamini ya kwamba wachezaji wenzangu walikuwa wanajiuliza mimi ni wapi nilipokuwa nimeelekea na ni kitu gani ambacho kilinipata mpaka nikaondoka kabla ya mechi kuanza. Mwalimu wangu akaniuliza, vipi, umefanikiwa? Nikasema ndio mwalimu, yule pale na wazazi wake. Nilizungumza huku nikimuonyesha alipokuwa Camila na wazazi wake. Mwalimu akaniambia safi sana, sawa, anza kupasha faster pasha. Kwa nilianza pale kukimbia kimbia pembezoni mwa uwanja na kuwafanya mashabiki wa darasa langu kwanza pale kushangilia. Wachezaji wenzangu waliopo ndani ya uwanja waliponiona tu mimi, na wao pia wakaanza kupata hamasa ya kucheza kwa juhudi kweli kweli. Nikawatizama wakwe zangu, nao pia nikaona wakiwa kwa makini sana wakifuatilia mpira huu, huku wakiwa wamekaa kwenye jukwaa maalum la wageni rasmi. Kocha aliniita, sikiliza, pale uwanjani eneo la kiungo pale katikati kumepwaya, na hata ngome yao hawa ya ulinzi ni ngumu sana kuipita. Yule beki nilokuonyesha anacheza namba 5, hakikisha kwamba unakuwa naye kwa makini. Sawa mwalimu. Zimbaki dakika ngapi kabla kipindi cha kwanza kuisha? Zimbaki dakika 10. Sawa mwalimu. Yakafanyika pale mabadiliko. Akatoka mshambuliaji mmoja na kisha nikaingizwa mimi. Ebane, uwanja mzima ukarindima kwa shangwe unaambiwa. Kila mtu akafurahia uwepo wangu wa uwanjani. Hofu ikaanza kuwapata wachezaji wa darasa la 6. Mimi na rafiki yangu Rafael ambaye huwa tunaendana sana kwenye swala la uchezaji na ushambuliaji, tukaanza pale kupeleka mashambulizi ya kasi sana kwa darasa la 6. Ndani ya dakika 4 Rafael alifanikiwa kufunga goli la kwanza, huku pasi ya goli nikiwa nimetoa mimi. Nikamwona jinsi Camila anavyoshangilia huku akinipungia mkono. Mimi nikawahamasisha wachezaji wenzangu kwamba tunazirudisha hizi. Niliwahimiza wachezaji wangu huku nikiwa nimepokea kile kitambaa cha unahodha wa timu kutoka kwa golikipa. Mpira ukaanza pale kwa kasi ya ajabu sana, huku wachezaji wenzangu wakijitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunakomboa hili goli moja ambalo lilikuwa limesalia. Sasa nikafanikiwa pale kupata mpira, huku mbele yangu kukiwa kumebakia mabeki wawili. Mmoja ndio yule beki ambaye kocha alikuwa ameniambia niwe naye makini. Mabeki hawa wawili wakanifuata kwa kasi sana.
Nikiwa katika harakati za kuwapita kutokana na urefu wa vimo vyao, nikahisi kitu kizito kikinipiga kichwani mwangu, na mzima mzima nikaanguka pale chini. Ghafla nikaanza kuona kiza kinene. Taratibu nikapoteza nuru ya kuona kwenye mboni za macho yangu, na baada ya sekunde kadhaa pale pale nikapoteza kumbukumbu. Vilio vya sauti ya Camila vilianza kuchukua nafasi kwenye ufahamu wangu wa akili. Nilijaribu kuyafumbua macho yangu ila sikuweza kuwaona watu vizuri. Ila niliweza kumwona Camila pamoja na watu waliokuwa wamevalia makoti meupe. Nilisikia sauti ya kiume ikisema, inabidi usubirie hapa, sisi tunaingia ndani. Nilisikia sauti ya kiume ikisema hivyo, na kisha nikaona mwelekeo wa kitanda nilichokuwa nimekilalia ukibadilika. Nikawaona madaktari wakisaidiana pale kuniweka juu ya kitanda kingine. Taa kubwa zilizowashwa zikazidi kufanya macho yangu kushindwa kabisa kuweza kuona na kugundua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hali ya kusikia sauti za watu nayo ilianza kupungua, na mwishowe sikuweza kusikia kitu chochote wala kitu cha aina yoyote. Naam. Nilikuja kufumba macho yangu na kumuona pacha wangu Ethan, rafiki yangu wa karibu. Alikuwa amesimama pembeni ya kitanda nilichokuwa nimekilalia. Karibu tena duniani. Karibu tena duniani? Mbona uko hapa? Nilizungumza huku nikawa naendelea kutazama mazingira ya hili eneo. Huyu pacha wangu Ethan akaniambia, nimekuja kukujulia hali. Kwani ni vibaya mimi kukujulia hali wewe? Hapana, sio vibaya. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 8 usiku. Du. Nilizungumza huku nikihisi maumivu makali sana kichwa changu. Nikajishika nikajikuta kichwa kikiwa kimezungushiwa bandage kubwa. Kwa nini hukunisaidia nilipokuwa nimepata hii ajali? Nilikuwa niko mbali. Ghafla mlango ukafunguliwa. Aliingia nesi mmoja akanisogelea hapa kitandani pasipo kumuona huyu Ethan ambaye ni jini. Unajisikiaje Ethan? Najisikia kidogo nafuu nesi, kichwa kinanigonga sana. Pole sana mtoto mzuri, utapona sawa? Sawa. Ugua pole na asubuhi daktari atakuja kukuona. Sawa nesi. Nesi huyo alitoka na kuniacha na pacha wangu Ethan ambaye ni jini. Ethan, siku nyingine unatakiwa kuwa makini sana kwenye mpira. Ila uliniambia umenipa nguvu. Alafu hizo nguvu sijaona matumizi yake. Kwa sasa nimekuambia kwamba muda wake bado. Ukifika huo muda, wewe mwenyewe utaweza tu kuona ni kiasi gani cha nguvu na mamlaka ambayo unayo. Ila kwa sasa usiwe na haraka. Sawa. Tukazungumza mambo mengi sana na huyu jini Ethan mpaka majira asubuhi akaondoka na kuniahidi kwamba atarudi mchana. Madaktari wakaingia ndani humu na kunijulia hali pale. Wakanichoma sindano ya kupunguza maumivu na kunipatia vidonge. Nikawajaribu pale kuwadadisi ili niweze kutambua ni tatizo gani ambalo linanisumbua. Ila hapakuwa hata na mmoja aliyeweza kuniweka wazi, na wakaniomba niweze kuwasubiria wazazi wangu. Ilipotimu majira ya saa 1 kamili, Bibi Jenny Klopp na mume wake Mzee Klopp walifika hospitalini hapa. Unaendeleaje? Mzee Klopp aliniuliza huku akionekana kuwa na wasiwasi na mimi. Nikasema naendelea vizuri tu baba. Pole sana mwanangu. Asante baba. Madaktari wamekuambia kwamba unasumbuliwa na nini? Bi Jenny aliniuliza kwa sauti ya upole na iliyokuwa imejaa masikitiko. Nikasema hawajanieleza, ila jana niligongana na mchezaji mwenzangu nikapoteza fahamu. Pole sana. Muda huo huo daktari akaingia na akamwomba mzee waweze kwenda kuzungumza ofisini, na hapa chumbani nikabaki mimi na Bi Jenny Klopp. Bi Jenny akaniambia, Ethan, kuna tetesi nimezisikia ila nahitaji kuweza kukuthibitisha kutoka kwako. Tetesi zipi? Nilisikia kwamba jana mjukuu wa rais alitaka kujiua.
Na wewe ndo ukamuokoa. Na yote ni kutokana na kwamba anakupenda. Hapo nilishtuka mpaka Bibi Jane Klopp alitambua hilo kwamba nilikuwa nimeshtuka. Sizungumzi hivyo kwa ajili ya kukuhukumu, hapana. Jambo la upendo ni la kila mmoja. Si mkubwa wala si mtoto. Wewe kupendwa si jambo baya. Ni kweli mama. Camila alini... Kabla ya kuzungumza tulishuhudia pale mlango ukifunguliwa. Aliingia mama Camila pamoja na mume wake. Bi Jane Klopp alinyanyuka kitandani akawapokea kwa heshima sana. Mimi nikawasalimia wazazi wa Camila, huku mama Camila akinikabidhi ua zuri kubwa hivi. Akaniuliza unaendeleaje, nikasema anaendelea kidogo nafuu. Pole sana. Jana kwa kweli tulipata mshtuko mkubwa sana baada ya kuona ile ajali uwanjani. Nashukuru, ila kwa sasa naendelea vizuri. Jeni, huyu ni kijana wako? Ndiyo, huyu ni kijana wangu. Oh. Na furaha sana kusikia hivyo kwa kweli. Muda huo mzee Klopp akaingia ndani humu akiwa ameongozana na daktari. Wakasalimiana na wazazi wa Camila. Daktari akanieleza kwamba nimepata ruhusa kuelekea nyumbani na atakuwa akija nyumbani kunitembelea. Mimi nikawauliza, kwa hiyo sitorudi tena shule? Hapana. Inabidi upate muda mzuri wa kupumzika. Ila dokta, hali yake si inaendelea vizuri? Ndio. Itakuwa vizuri kwa sababu maelekezo yote nimempatia mzee hapa. Basi taratibu za kutoka hapo hospitalini zikakamilika. Tukaagana pale na wazazi wa Camila, huku wazazi wa Camila wakiniahidi kwamba jioni ya leo mtoto wao atakuja nyumbani kwetu kuniona. Basi tukaingia kwenye gari na safari kuelekea nyumbani ikaanza. Ethan, kupata ajali kama hizi kwenye mpira ni jambo la kawaida sana. Isije katokea ukauchukia mpira wenyewe. Mzee Klopp alizungumza huku akinitazama usoni mwangu. Nikamwambia siwezi baba. Siwezi kuuchukia mpira. Hivi unajua kwamba mzee wako naye zamani alikuwa ni mchezaji mzuri? Aha. Ya, alikuwa anachezea Dortmund. Tukifika nyumbani nitakuonyesha picha zangu kipindi nilipokuwa mchezaji. Sawa baba. Kweli tulifika nyumbani. Nilimkuta dada Mary yuko sebleni. Alinipokea kwa furaha tofauti na siku zote. Tukapata pale chakula cha mchana, huku dada Mary akiniomba msamaha kwa yale yote ambayo yaliweza kutokea kwa siku za hapo nyuma wakati nakuja Ujerumani. Furaha na amani karudi katikati yetu. Mzee Klopp alianza kunitembeza kwenye chumba chake ambacho kina picha na vifaa vyake vya zamani akiwa mchezaji toka alipokuwa mtoto mpaka umri ambao aliamua kuustaafu mpira. Baba, unataka kuniambia kwamba huyu alikuwa huyu unayemwona hapo kwenye picha ulikuwa ni, yani alikuwa ni wewe? Nilizungumza huku nikiwa nimeshika picha moja ikimuonyesha mzee Klopp akiwa kijana mdogo sana. Ya, ni mimi huyo. Nilikuwa ninacheza namba kama unayocheza wewe. Ila kabla ya hapo nilikuwa nacheza kama beki. Ila nilipojigundua kwamba nina uwezo wa kufunga, kupiga chenga na kumiliki mpira kwa muda mrefu, basi niliweza kujibadilishia mfumo wangu wa uchezaji na kuwa mfungaji. Hadi na staafu ndani ya klabu yetu Dortmund nimefunga magoli 305 na historia yangu haijavunjwa na mtu aina yoyote hadi sasa hivi ninapozungumza. Du. Ina maana kwamba hukuhama timu kabisa? Ya, unajua mimi nilianza kwenye timu hiyo nikiwa niko mtoto na hadi nikastaafu. Nikawa kocha huyo timu kwa miaka 7 na baada ya hapo niliamua sasa kustaafu na kuendelea na mambo yangu ya kibiashara. Aise, safi sana baba. Mzee Klopp akanikabidhi t-shirt yake moja. Hii t-shirt itunze, ukikua utaivaa. Hakikisha kwamba jina la baba yako huliangushi chini. Na kuahidi baba, nitacheza mpira kwa juhudi zangu zote. Nafurahi kusikia hivyo.
Basi tukaendelea pale kutembea maeneo mbalimbali jumba hili hadi majira ya jioni, tukarudi nyumbani na tukamkuta pale Camila akiwa na mama yake pamoja na Bi Jenny Klopp. Camila aliponiona, unajua hakujali kama kuna watu wazima. Alichokifanya ni kunikimbilia na kunikumbatia kwa nguvu. Mzee Klopp akanikonyeza na kisha akaondoka. Unaendeleaje mpenzi wangu? Kidogo najisikia nafuu. Vipi, madaktari wamesema kwamba umeumia sana? Hapana, nahisi ni mtikisiko tu. Kwa hiyo kichwa hakikuumi? Hakiumi, nilikunywa dawa asubuhi. Pole mwaya. Yaani leo siku nzima nimeshindwa kusoma. Nilipoteza furaha kabisa mpenzi wangu. Camila alizungumza huku tukiwa tunaelekea kwenye moja ya bustani yenye majani mazuri. Nikamwambia usijali. Vipi timu yetu ilifanikiwa kweli kusonga mbele? Camila alitingisha kichwa kwa masikitiko akimaanisha kwamba timu yetu iliweza kufungwa na kutolewa kwenye mashindano. Habari hii kusema ule kweli ilinisononesha sana moyo wangu. Kwa tulifungwa goli ngapi? Tulifungwa 5-2. Yaani baada ya kuanguka, timu nzima nasikia ilichanganyikiwa. Wachezaji wakapotea na uwanjani. Yaani nasikia kipindi cha pili kilikuwa ni kibaya sana kwetu. Du. Yaani inaonesha dhahiri wewe ndio roho ya timu. Mungu akijalia mwakani tutaendelea. Ucheze vizuri ili usije ukapata ajali kama hii. Usijali mpenzi wangu. Tukakaa chini pembezoni kabisa mwa bwawa lililopo katikati ya bustani hii. Taratibu Camila alinilalia mabegani mwangu na akaanza pale kuimba nyimbo moja nzuri sana ambayo kusema ule ukweli iliniburudisha mno moyoni mwangu. Naam, kadiri siku zilivyozidi kusonga mbele ndivyo jinsi penzi langu mimi na Camila lilivyozidi kupamba moto. Si shule tu, hata mitaani penzi letu liliweza kuzungumziwa na watu wengi mno. Wapo baadhi waliponda mahusiano yetu wakidai kwamba sisi bado ni watoto wadogo sana, na wapo ambao waliweza kutupongeza na kutuombea mema kwenye mahusiano yetu. Muhula wa mwisho, Camila alishika nafasi ya kwanza darasani, huku mimi nikishika nafasi ya 10, jambo ambalo kidogo liliniuma. Sikusita kumpongeza mpenzi wangu kwa juhudi alizokuwa amezifanya. Tukiingia darasa la pili, hakikisha kwamba unashindana na mimi kwenye masomo, sawa? Sawa mpenzi wangu. Nataka siku nayo ushike nafasi ya kwanza ili watu waweze kujua kwamba hata nyinyi watu weusi mnaweza kuwazidi wazungu akili, na kinachotofautisha hapa ni rangi za miili yetu tu na wala sio akili. Maneno ya Camila kusema ule kweli yalinihimiza sana na kunipa moyo na hamasa ya kupania ya kwamba nikirudi mwakani ni lazima nishindane naye kwenye masomo yetu. Nashukuru sana mpenzi wangu kusikia hivyo. Sawa, kesho nitakuja kwenu tushinde siku nzima. Sawa. Camila aliingia kwenye gari lililokuwa limekuja kumchukua, kisha na mimi nikaingia kwenye gari letu na safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Katika kipindi chote cha likizo, Mzee Klopp alinifundisha mbinu nyingi sana katika upande wa uchezaji wa mpira. Sikiliza kijana, kesho tutaelekea kwenye kituo cha timu ya Dortmund kwa ajili ya kuanza mazoezi na watoto wenzako. Ukifanya vizuri utasajiliwa haraka sana, na nina imani hutoniangusha. Siwezi kukuangusha baba. Nilizungumza huku nikiwa nimejawa na furaha sana moyoni mwangu, kwa maana kwamba hii ni habari nzuri sana kwangu na kipaji changu kwa ujumla naweza nikasema ni habari nzuri mno. Kama alivyokuwa ameniahidi Mzee Klopp, siku iliyofuata alfajiri na mapema tukaingia kwenye gari na kuelekea kwenye makao makuu ya timu hiyo. Wachezaji wakubwa na makocha wote wakaonekana kumpa heshima kubwa mno. Ethan. Ndio baba. Ukijitahidi kwenye maisha yako, hii ndio heshima ambayo utaipata. Hapo uwanjani nimeacha heshima yangu, na kuna sanamu iliyochongeshwa na kufanana na mimi. Lipo nje uwanjani pale. Nitakuonesha tukitoka. Linamaanisha nini hilo sanamu? Ni heshima. Hakikisha kwamba unavunja rekodi yangu na unaendeleza uhodari wa jina langu. Sawa baba.
Kweli tukaingia kwenye moja ya ofisi na kuwakuta pale wazee wawili ambao wote wakamsalimia mzee Klopp kwa heshima. Nikawasalimia wazee hawa kwa heshima pia. Nimemleta mkombozi mpya wa timu. Sasa jukumu liwe kwenu kumwendeleza. Huyu kijana anaweza kweli? Mimi sio mwongeaji sana. Si vijana wako uwanjani? Twendeni tukamjaribu. Tukaondoka ofisini humo na kuelekea kwenye viwanja vya mazoezi. Nikakuta timu ya watu wakubwa wakicheza katika kiwanja chao, huku timu ya vijana wenye umri wa kati wakicheza kwenye uwanja wao, huku kiwanja cha tatu wakicheza wachezaji wenye umri kama wa kwangu wa miaka 7 hivi. Niliwatazama watoto hao nikaona wanacheza kawaida kabisa. Baba, naweza kujiunga na vijana hao wakubwa wakubwa? Kauli yangu iliyofanya wazee hawa kwanza wanitazame kwa mshangao. Baba akasema kwamba kijana, naomba fursa na wasikiliza nyinyi. Twende tukakuombee kwa kocha wa hawa vijana. Kweli tukafika kwa kocha wa vijana. Kocha alipoelezwa kwamba ninahitaji kucheza kwenye timu yake, naye alionekana kushangaa kidogo. Akasema ila huyu anapaswa aanze kucheza kule chini kwa watoto wenzie. Mimi nikasema ninaomba, nikishindwa basi nitatoka nitaenda kucheza kule chini. Nilizungumza kwa kujiamini mno. Kocha unajua alinitazama kwa mshangao na kisha kwa ishara akaniomba nivue pale suruali yangu ili niweze kupewa jezi ya mazoezi. Kutokana kwamba nilikuwa nimeshajiandaa kwenye swala la viatu, sikuwa na haja ya kuvua viatu. Nikavaa tu bukta inayonitosha pamoja na t-shirt. Mwalimu akagawa pale vikosi viwili, huku wenzangu ambao nimechaguliwa nao kwenye kikosi ninachokichezea mimi wakaanza kulalamika kwamba mimi ni mdogo sana, na wengine wakaenda mbali sana kudai ya kwamba ninatakiwa kujiunga na watoto wenzangu. Kocha msaidizi akaanzisha pale mechi. Wachezaji wenzangu wakawa wazito sana katika kunipasia mimi mpira, huku wengi wao wakionekana yani kuto kuniamini. Ikanilazimu mimi sasa nicheze kwa kujitegemea. Nikaanza kukaba, nikafanikiwa kupata mpira. Kasi na nguvu nilizokuwa nimebarikiwa zikaniwezesha mimi kuweza kuwapiga chenga wachezaji kikosi cha pili, na nilipofika karibu na goli nikapiga shuti moja zito mno. Kwa bahati mbaya likagonga mwamba mpaka mwamba ukatingishika na kumfanya kipa kunikodolea macho. Wachezaji wote wakabaki wanashangaa kwa uwezo wangu niliokuwa nimeonyesha. Nikamtazama mzee Klopp, nikamwona akinyoshea dole gumba ya kwamba safi. Tukaendelea kucheza mpira. Wachezaji wa kikosi changu wakaanza sasa kuniamini taratibu taratibu, wakaanza kunipa pasi. Katika mashuti 6 niliyopiga golini, 4 nikafunga na mawili yakagonga mwamba. Wachezaji wa timu kubwa nikaanza kuwaona pale mmoja baada ya mwingine akijongea kwenye kiwanja chetu kutazama uwezo wangu. Kitu kingine nilichobarikiwa nacho, ninaweza kupiga chenga kiasi kwamba wachezaji wengine wanaogopa kunikabili, kwani ninaweza kuwaaibisha kwa chenga zangu. Hadi mapumziko nilikuwa nimefunga goli 5. Ethan, mzee Klopp aliniita, nikatoka uwanjani nikasimama mbele yake. Inatosha mwanangu. Sasa wazee wenzangu, mnaweza kuzungumza biashara hapa hapa. Nimewaletea Klopp JR ambaye atarudisha heshima ya timu na vikombe sasa vitaanza kurudi kwenye klabu yetu. Ni siku nyingi hatujabeba vikombe. Wazee hao wakabaki midomo wazi, huku kila mmoja akiwa hana usemi. Huyu kijana ni nani huyu? Kocha wa timu kubwa aliuliza huku akiwa ananitazama. Nikasema ninaitwa Ethan Klopp. Bwana mzee Klopp, huyu ni mwanawe? Ndio mwanangu huyo. Nimeona na kitu kikubwa ndani yake. Kitu ambacho kusema ukweli sitohitaji kukipoteza. Sasa bora na wewe umeona. Wenzako hapa wanashangaa shangaa tu. Sasa tuzungumzeni biashara jamani, mumsajili huyu au niondoke na kijana wangu aende kwenye timu nyingine. Tukikataa na hisi tutakuwa sisi ni wenda wazimu. Mtu naona kwamba tumeletewa Messi hapa alafu tumkatae. Klopp bwana, sikiliza, mimi niko tayari tumsajili huyu kijana wako. Sasa kama uko tayari kumsajili huyu mwanangu, kiwango cha chini ni pound milioni 10. Kama mna pesa tuingie mezani. Ila kama mna, basi kesho ninapanda naye ndege naelekea naye Hispania. Na huko mnafahamu kuna mapapa wakubwa Real Madrid, Barcelona, hawezi wakamwacha mtoto mdogo kama huyu. Lakini Klopp, kumbuka we hapa una heshima. Usitufanyie hivyo bwana.
Ni kweli na heshima, ila huku anakwenda kuvunja rekodi na heshima yangu pia. Siwezi kumwachia bure bure kwa maana ni zao langu hili na sio zao lenu bwana. Naam, Mzee Klopp aliendelea kushikilia msimamo wake kuhitaji kuniuza katika timu hii, jambo ambalo ni jema sana kwenye maisha yangu ya mpira nikiwa bado ni kijana mdogo wa miaka 7. Msikilizaji, viongozi hawa wa hii timu ya Dortmund walikaa kimya tu huku wakiwa wanatutazama mimi na Mzee Klopp. Basi tutalizungumza Mzee Klopp. Sawa. Kwa hiyo mnamruhusu kijana wangu akaendelea na mazoezi yenu au tuondoke? Mwache tuendelee na mazoezi kuu. Hakuna tabu, mwache tu bwana. Kijana wetu huyu bwana. Kocha wa timu ya vijana alizungumza huku akiwa na tabasamu mno. Nikarudi uwanjani, nikaendelea pale kuonesha uwezo wangu mara mbili hata yani nilionyesha uwezo mara mbili hata kuliko ile mara ya kwanza. Kwa maana ya kwamba nilikuwa nimesikia kiwango cha pesa kilichokuwa kimetajwa kwa ajili ya mimi kununuliwa. Kwa nikaongeza pale ujuzi wangu maradufu. Hadi tunamaliza mazoezi tayari nilikuwa nimefunga goli 8 peke yangu, huku nikitoa mchango wa goli 2. Kila mchezaji alitokea kunipenda, huku wachezaji wengine wakubwa wakiomba kupiga nami picha. Hapo ndipo nilipoanza kuigundua nguvu niliyokuwa nayo, kwa maana wachezaji vijana wao ndio huwaomba wachezaji wakubwa kupiga nao picha, ila kwangu ilikuwa tofauti. Nikapiga picha pale na wachezaji karibia wote, huku wengine wakinionyesha video za magoli ambazo nilikuwa nimefunga. Hey, Ethan. Mchezaji mmoja mkubwa aliniita na akasogea nami pembeni. Hivi unajua nini juu ya hii club? Hii club alichezea babangu Mzee Klopp yule pale. Kwa hiyo hilo ndo unalolijua tu. Ndio. Sikiliza dogo. Una kipaji kikubwa sana. Tena sana mdogo wangu. Mimi ninachokushauri usikubali kusajiliwa katika hii timu. Ligi yetu hapa Ujerumani bado haijapata nguvu kama ligi ya Uingereza na Spain. Mshauri babako akupeleke ukafanye tena majaribio kwenye timu kubwa kama Liverpool, Man City, Man U, Arsenal, Madrid au Barcelona. Na kuhakikishia baada ya miaka 5 mbeleni utakuwa bilionea. Sawa? Sawa kaka. Liweke hilo akilini na usimwambie mtu mwingine zaidi ya babako. Sawa. Mchezaji huyu akanikunjia pale ngumi mkono wake wa kulia, nami nikakunja ngumi na kugonganisha pale 5. Kisha akaniruhusu mimi kuelekea kwa baba yangu Mzee Klopp. Ethan. Ndio baba. Una kipaji sana. Leo umenitoa kifua mbele kwenye club. Asante sana baba. Mazoezi mengi, kujituma na heshima, hilo ndilo jambo kubwa na la umuhimu sana kwenye mpira wa miguu. Zingatia hayo pasipo kumwangalia mtu wala pasipo kupenda umaarufu. Si unaona watu wanakufuata wenyewe. Ndio, ni kweli baba. Ukijitahidi katika hayo, kila jambo litakwenda kufanikiwa kwa upande wako, sawa? Sawa baba. Sanamu ambayo nilikuwa ninaizungumzia muda ule ndio hii hapa, unaiona? Hapo Mzee Klopp alinionyesha sanamu moja kubwa sana inayofanana na yeye, ila hii inamuonesha enzi zake akiwa ni mchezaji. Nikamuuliza, baba, aliyechonga hii sanamu ni nani? Ni mmoja hivi, jamaa mmoja anaitwa Karius, ila kwa sasa ni marehemu. Yeye ndiye aliyetengeneza hii sanamu na kuiuza kwenye club. Ni heshima kubwa sana kwangu kuwekwa kama hivi. Naamini ya kwamba na wewe siku moja ukiwa mtu ukiwa mkubwa makamo kama ya kwangu, basi na wewe utawekewa sanamu kama hivi. Nitahakikisha baba sanamu langu linakuwa kubwa sana kupita hata la kwako ile. Hilo ndo jambo ambalo nalihitaji kulisikia. Nahitaji uvunje rekodi ya mchezaji mmoja mmoja pa duniani ambaye hadi sasa hivi haijawahi kuvunjwa. Mchezaji gani baba? Anaitwa Edson Arantes do Nascimento. He? Ndo nani huyo? Niliuliza huku nikiwa nimejawa na mshangao mkubwa mno. Baba akaniambia jina lake maarufu anaitwa Pele. Ni mchezaji maarufu sana duniani kwa kipindi chote toka karne ya 20 hadi sasa. Hakuna mchezaji ambaye aliweza kuivunja rekodi yake ya magoli. Kwani amefunga magoli mangapi? Magoli 1074. Ndio, kwa umri wako unaweza kuyafikia. Hakikisha kwamba unayafikia na unayapita. Baba, ila magoli 1000 ni mengi sana. Nalitambua. Ila kila mechi ukiweka wastani wa kufunga magoli 3, ukicheza mechi 358 utakuwa umefikisha hayo magoli. Du. Ya. Unajua mpira ni kama familia. Jinsi unavyopanga idadi ya watoto wako unaowataka kuzaa na kuwalea, ndivyo jinsi utakavyopanga jinsi ya kufunga. Hakikisha tu ya kwamba kila unapoingia uwanjani unaweka nia ya kuwania kwamba ni magoli mangapi ambayo unayahitaji. Endapo unapata nafasi ya kufunga kama leo ulivyofunga magoli 8, sawa, funga. Sawa baba. Mimi nakwambia mambo haya sikuwahi kumwambia mchezaji wangu yeyote hata pale nilipokuwa kocha. Fanyia kazi haya maneno yangu, utaona jinsi dunia itakavyokuheshimu. Sawa? Sawa baba. Hapo mzee Klopp aliendelea kunitembeza katika maeneo tofauti tofauti ya uwanja huu mkubwa wa mpira, na baada ya kumaliza matembezi haya akanipeleka kwenye mabafu nikaoga nikavaa nguo zangu. Safari kurudi nyumbani ikaanza taratibu. Hivi baba, naweza nikakuuliza swali? Ndio, unaweza kuwa huru tu kuniuliza. Hivi ni klabu gani ambayo kwa mtazamo wako unaweza kuona kwamba mimi nitafanikiwa kufikisha kiwango hiko cha magoli hapo duniani? Mzee Klopp alikaa kimya kidogo huku akionekana kufikiria hili swali nililokuwa nimemuuliza. Unazungumzia klabu kubwa? Ndio baba. Kusema ule ukweli, ukicheza nje hapo Ujerumani, hilo linawezekana kwa maana ligi ya huku kwanza ni ngumu sana, lakini pili ina uenda wazimu. Yaani uenda wazimu ni wengi sana ambao wao hawataona huruma kukuvunja wewe miguu, na wao wakapewa kadi nyekundu zitakazoweka tu nje ya uwanja kwa baadhi ya mechi tu na kisha wakarudi tena uwanjani. Ila wote endelea kuuguza majeraha mwaka mzima. Ligi ya Spain, ile ligi mimi siipendi sana, japo ina pesa nyingi sana. Vipi kuhusu ligi ya Uingereza baba? Uingereza ligi yake haieleweki, haina mbele, haina nyuma. Nikiona maana kwamba haina mbabe. Timu inaweza kupanda tu daraja na ikachukua ubingwa. Ni ligi yenye ushindani mkubwa sana. Naamini kwa wewe itakufaa kama kweli utakuwa unaipenda sana ligi hiyo. Asa baba, mimi naweza nikakuomba kitu? Ndio, niombe tu mwanangu. Unaonaje ukanipeleka Uingereza nikafanya mazoezi japo kwa timu mojawapo kubwa, ili uangalie wapi wataweka kiasi kikubwa waninunue? Hilo ni wazo zuri. Hakika wewe una akili sana kijana wangu. Sikukaa na kulifikiria hilo. Unajua moyo wangu na mapenzi yangu nilikuwa nimeelekeza Dortmund. Ila kutokana na kwamba kwa sasa mpira ni biashara na fursa ya kutengeneza historia yako binafsi, nitakupeleka jijini Liverpool kajiunge na majogo hao wa London kwako. Mimi nadhani utaenda kufanya nao mazoezi. Ukipita pale hakuna shaka kwa maana kwamba utakuwa upo katika timu salama. Sawa baba, nimekuelewa. Naam. Kweli tulifika nyumbani na kumkuta Mary pamoja na mama wakiwa na furaha sana ambayo kwa haraka haraka tu wanaonekana kuna jambo wameliona. Yaani Ethan kwenda tu huko leo. Ona ulivyozagaa kwenye mitandao ya kijamii. Tazama jinsi wachezaji wakubwa walivyoweka picha zako Instagram. Mary alizungumza huku akionyesha picha hizo kwenye simu yake. Tena hani, kuna habari nyingine nzuri sana. Bibi Jane alizungumza hivyo. Kuna simu mbili. Moja imetoka nchini Spain, rais wa Real Madrid anahitaji kuzungumza na wewe. Na simu nyingine imetoka Uingereza, tajiri wa Chelsea Roman Abramovich, wote anahitaji kuzungumza juu ya Ethan. Mzee Klopp hapo akanitazama huku akiwa na tabasamu kweli kweli, na tabasamu lake lilikuwa ni la furaha. Tena wamesema ikiwezekana wakutumie hata private jet uende na Ethan katika hizo timu.
Hapo nikamwona mzee Klopp akiwa kama vile amewehuka kwa furaha. Mara zunguke huku, mara achukue simu ya hapa sebuleni, mara irudishe. Yaani alikuwa ni mtu mwenye furaha kupindukia. Wametumia simu ile ya nyumbani. Hebu nilete ile simu. Bi Jane Klopp akaanza kutembea kuelekea ndani huku akiwa katika mwendo wa haraka haraka. Kusema ule kweli, furaha ilikuwa imejaa sana moyoni mwangu. Bi Klopp alirudi hapa sebuleni haraka haraka huku simu hiyo ikiwa inaita. Hii ni namba inaonyesha kutoka Uingereza, mume wangu. Uingereza? Ndiyo mume wangu. Mzee Klopp kwanza alichukua simu hiyo, akaipokea na kisha akaiweka sikioni mwake. Ndio. Okay, sawa. Ndio tutakuja. Ya basi nitawapa maelekezo yapi ya kufuata. Ah, okay, sawa sawa. Haya. Hapo mzee Klopp alikata simu na kuanza kushangilia sebule nzima. Hujua mpaka sote tukaanza kumcheka. Ethan, ndoto yako imekuwa kweli. Mzee Klopp alizungumza huku akininyanyua mimi na kunikumbatia. Unakwenda Liverpool. Ha? Baba kweli? Niamini mimi. Acha kwanza tukazungumze na timu ya Liverpool. Mzee Klopp aliendelea kuzungumza huku akiwa amenibeba. Mweke mwenzako chini mme wangu, usije ukamwangusha bwana mtoto mwenyewe. Siwezi kumwangusha kabisa. Sasa inabidi muanze kumwandalia nguo. Leo ninapanga utaratibu wa ndege yao wanayoitumia na kisha kesho tunaanza safari kuelekea Uingereza. Sawa? Baba sawa, nimekuelewa. Hapo na mimi nilitikia nikiwa niko na furaha sana. Mary akaniita na kuninongoneza kwamba usiondoke pasipo kumwambia chochote Camila. Nikasema ninaweza kuwasiliana naye kupitia simu yako? Ndio, naweza kuwasiliana naye. Mary kweli alinipatia simu yake, nikakimbilia chumbani kwangu. Nikampigia Camila kupitia simu ya mama yake. Kweli akapokea, nikamsalimia mama yake na Camila, na kwa bahati nzuri hakuwa mbali na Camila. Ethan, mbona leo una furaha sana? Yeah. Nimeitwa katika kikosi cha watoto cha timu ya Liverpool jijini London. Ethan, hebu acha utani. Haki ya Mungu vile. Baba ametoka kupigiwa simu sasa hivi. Camila hakunijibu kitu chochote zaidi ya kukaa kimya. Hello? Hello? Ethan? Ndio mpenzi wangu. Hivi hutoniacha kweli huko unakokwenda? Camila alizungumza kwa unyonge sana. Unajua mpaka furaha yangu sasa ilianza kupotea. Sikiliza mpenzi wangu. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya chochote kibaya juu ya penzi letu. Ethan, najua jinsi gani ninavyokupenda. Ukienda huko lazima watahitaji ubaki huko huko, na mimi sitaki mpenzi wangu iwe hivyo. Na kuapia Camila kwa jina la Mungu, siwezi kukusaliti. Najua unapenda kuniona. Najua unapenda kuniona ninafanikisha ndoto zangu. Na kuomba unipe nafasi yenye baraka ili niweze kufanikisha ndoto zangu mpenzi wangu, sawa? Sawa Ethan. Ukienda kesho kwani mnarudi lini? Ah, sijajua, kwa maana kwamba nakwenda kufanyiwa majaribio ya kwanza. Na nikifanikiwa basi tutajua ni lini nitatakiwa kuweza kurudi tena Uingereza. Ila Ethan, kuwa makini. Sasa hivi utanipoteza kabisa duniani kwa maana kwamba nakupenda sana. Siwezi kukupoteza, wewe ni wa kwangu tu. Kweli? Ndio mpenzi wangu. Sawa, basi tutazungumza usiku. Sasa hivi tunajiandaa na mama, tunataka kwenda mjini kwenda kwenye maduka. Okay, poa. Ninakupenda Camila. Nakupenda pia Ethan wangu. Mwah. Asante mpenzi wangu. Camila alikata simu na kunifanya nijawe na furaha mno moyoni mwangu. Ndoto za kuwa mchezaji mkubwa duniani zimeanza kutimia taratibu. Ghafla nikasikia sauti ya Ethan ambaye yule ni jini, yani pacha mwenzangu. Akaniita, Ethan.
Shit, unajua umenishtua sana. Nisikilize, sina muda mwingi sana. Kesho usiende hiyo safari yako. Kwa maana kwamba mkifika nchini Uingereza, mmoja wenu kati ya baba yako ama wewe atapigwa risasi na kufa. Hivyo msiende. He? Maneno ya huyu pacha mwenzangu Ethan, unajua alinishtua sana moyo wangu. Hakuhitaji hata nimuulize swali. Alipotea mbele ya upeo wa macho yangu na kunifanya niwe katika wakati mgumu mno. Furaha yangu yote iliyeyuka mithili ya barafu katika jua kali. Ethan, kwa nini umesema tusiende? Nimekuambia sina muda mwingi. Hakikisha kwamba safari hii haifanikiwi. Ethan mara baada ya kuzungumza hivyo alipotea mbele uwepo wa macho yangu. Wasiwasi mwingi ulizidi kunitawala. Hamu ya kwenda Uingereza yote iliniisha, huwezi amini msikilizaji. Nilijikuta kwanza nikikaa chini na machozi yakianza kunimwagika. Ethan, niambie basi kama ulichonieleza kwamba ni uongo unanitania. Hapo nilizungumza huku machozi yakinimwagika usoni mwangu, nikiwa katikati ya hali ya huzuni. Mlango uligongwa na nikasikia sauti ya Mary akiniita. Ethan, umeshamaliza? Ndio dada, ninakuja. Nilizungumza huku nikianza kujifuta machozi yangu usoni. Niliendelea kujifuta mpaka nikamaliza. Nikanyanyuka kwa haraka na kisha nikafungua mlango. Mary alinitazama usoni mwangu huku macho yake yakionekana kama vile ni mtu mwenye mashaka mengi juu yangu. Ulikuwa unalia? Eti? Mary aliuliza huku akiwa amenikazia macho. Nikasema hapana. Nilikuwa naomba dada. Kwa maana kwamba ni bahati kubwa sana nilikuwa nimeipata. Naweza nikaingia? Karibu. Mary aliingia na kukaa kitandani kwangu na mimi nikakaa kitandani kwangu huku nikiwa namtazama. Ethan, ni mambo mangapi ulishia kudanganya? Kivipi dada? Mimi ni daktari na nina uwezo mkubwa sana wa kugundua mtu akifanya jambo. Yaani kwa kumtazama tu machoni mwake naweza nikamgundua kwa kuisoma saikolojia yake. Natambua kwamba ukuwa unasali. Naomba uniambie ukweli, ni kitu gani ambacho kimekukosesha furaha na amani? Hapo nilijifikiria kwa muda huku nikiwaza nimueleze ukweli juu ya hili nililoambiwa na Ethan. Ila kusema ule ukweli bado ninapata kigugumizi kusema ule ukweli. Au Camila amekukataza kwenda huko? Ndio dada. Usijali. Nitazungumza na mama yake amshawishi ili akubali muende. Amesema kwamba tukienda huko anahisi kuna jambo baya litatokea. Ana wivu tu. Hakuna kitu kibaya ambacho kitakwenda kukuwapata wewe na baba, sawa? Kikubwa ni wewe ujiandae kwa safari kesho na uhakikishe kwamba ukishafika huko unamwakilisha baba vizuri. Sawa Ethan? Maneno ya Mary yalizidi kuninyong'onyesha, japo nimejaribu kuweza kupindisha ukweli, ila anaonekana haelekei kabisa katika pointi yangu ya msingi ambayo mimi nilikuwa nimeimaanisha. Nikamwambia okay, sawa dada. Leo nitatoka kwenda mjini. Nitakuletea nguo nzuri za kuvaa kesho. Sawa? Sawa dada. Mary alitoka ndani humo huku akiwa ameshika simu yake mkononi. Nilijilaza kitandani huku nikijaribu kufikiria safari ya kesho ambayo tayari imeshaanza kuingia kikwazo. Nilijaribu kumuita Ethan yule pacha mwenzangu mara kadhaa ila kuweza kuitikia wala kuzungumza nami katika ufahamu wangu wa akili. Usingizi taratibu kanipitia, kwani ukichanganya na uchovu wa mazoezi na kuamka asubuhi sana na mapema, sikuwa na sababu yote ile kutokuacha kulala. Msikilizaji, familia nzima ikatusindikiza hadi katika uwanja wa ndege, huku tukiwa tuna wawakilishi wawili tu kutoka katika timu ya Liverpool. Kila mmoja wetu, kusema ule ukweli, furaha ilikuwa imemjaa usoni mwake, kwani safari hii ni safari ya mafanikio na kila mtu ana amani ya kwamba ndio mwanzo wangu mzuri kuingia katika soko la kulipwa huku nikiwa na umri mdogo sana. Basi bwana, tukaingia katika ndege binafsi iliyokuwa imetumwa kutoka nchini Uingereza.
Tukaingia pale na kukaa katika siti nzuri ambazo zilikuwa zimewekwa katika eneo lililotengenezwa kwa mfumo wa kama wa sebule, kwani kulikuwa kuna TV, kuna friji ndogo pia. Nikiwa katikati ya furaha, ghafla akatokea Ethan na kusimama pembeni yangu. Nikawatazama watu wote wa humo ndani, sikuweza kumwona hata mmoja wao aliyeweza kushtuka kutokana na uwepo wa Ethan katika hili eneo. Ethan huyu ambaye ni jini akaniambia, mbona umekaidi maneno yangu? Ethan alizungumza kwa sauti nzito ambayo kwa kipindi cha awali alipokuwa akizungumza na mimi ndo alikuwa akiitumia. Nikasema, hivi hujui ya kwamba ninakulinda? Nikikwambia kwamba usifanye kitu kwa nini huelewi? Au unajiona kwamba wewe una uwezo mkubwa kuliko mimi, si ndio? Hapo Ethan huyu ambaye ni jini aliendelea kufoka kwa hasira. Kusema ule ukweli, leo ndo nimeweza sasa kumuona jini huyu akifoka kwa fujo na uzuri wake wote ulikuwa umetoweka. Mwili mzima kwanza mimi ulianza kunitetemeka. Nikasema, Ethan, mimi nilishindwa kumshawishi baba na tayari alishafanya mawasiliano na hawa watu, na ndio maana leo hii tuko humo ndani ya ndege. Ethan alimtazama mzee Klopp alikuwa anacheka na kufurahi huku simu yake akiwa ameiweka sikioni mwake. Ethan, rafiki yangu, nakuomba ubadilishe mambo mabaya yatakayotokea huko mbeleni. Tafadhali nakuomba. Ethan ambaye ni jini hakunijibu chochote, zaidi tu kuniangalia kwa macho ya hasira. Akapotea kwenye uwepo wa macho yangu na kunifanya nizidi kuogopa. Kwanza nilishusha pumzi nyingi sana huku nikimtazama mzee Klopp aliyekuwa anazungumza na marafiki zake. Nilitamani kuzungumza jambo ila ndege tayari ilikuwa imeshaanza kutembea. Ndege ilianza kupaa angani huku nikishuhudia tukiacha ardhi ya nchi ya Ujerumani taratibu kabisa. Ethan, sasa mwanangu unakwenda kuwa nyota wa dunia. Asante baba. Ukijituma ndio siri kubwa ya mafanikio, sawa? Baba. Ndege ilizidi kuchana mawingu. Ghafla ilianza kuyumba na kutufanya watu wote wanne tuliopo katika eneo hili kuanza kupatwa na wasiwasi. Kwa haraka, mwakilishi mmoja alijifunga mkanda kwenye siti yake vizuri kabisa. Bana, huwezi amini, hali ilizidi kuwa mbaya mara baada ya ndege kugeuka juu chini chini juu. Nikashuhudia kiti cha mzee Klopp kikichomoka na akagongeza kichwa chake kwenye meza ya TV. TV kapasuka, mlango wa ndege hii ukachomoka, huwezi kuamini, na upepo mwingi sana uliweza kuingia ndani ya ndege. Mwakilishi mmoja naye akachomolewa huku akipiga makelele mengi sana na akapotelea hewani. Huyu mwakilishi wa pili naye nilimshuhudia akiangukiwa na friji miguuni mwake na ikakatika vipande vipande miguu. Friji hili linaloonekana ni zito kama shelf ya kuhifadhia vitu vya siri likaanza kubiringita, likanibamiza kwenye mbavu zangu. Nilijikuta nikitoa ukelele mmoja mkali sana wa maumivu. Nilishtuka kutoka usingizini huku nikipiga kelele nyingi sana. Nilianza kujipapasa upande wangu katika mbavu ambapo friji ilikuwa limenibamiza, ila nilijikuta nikiwa nipo salama salimini. Kwanza nikashusha pumzi nyingi sana huku macho yakiwa yamenitoka kisawasawa. Ethan. Ethan. Bibi Jenny Klopp aliingia ndani humo huku akiniita jina langu. Alikaa pembeni ya kitanda changu huku akinitazama jinsi nilivyokuwa namwagikwa na jasho jingi. Una nini Ethan? Bibi Jenny Klopp aliniuliza huku akiwa amejawa na wasiwasi mwingi mno usoni mwake. Nikasema ni ndoto mbaya sana mama. Oh. Pole mwanangu. Ndoto yako inahusiana na nini? Ajali mama. Hadi naogopa. Ajali? Ajali ya nini tena? Bi Jenny alizungumza kwa wasiwasi mwingi sana huku akinitazama usoni mwangu. Nilishusha pumzi taratibu, kwa viganja vyake akaanza kunifuta pale jasho lilikuwa linamwagika usoni mwangu. Nikasema baba yupo? Ndiyo, yuko kule ofisini kwake. Naomba nizungumze naye. Nimueleze juu ya hii ndoto niliyoota mbele yake. Sawa, twende tu, hakuna tatizo. Bi Jenny akanisaidia kushuka kitandani. Tukaelekea mpaka ilipokuwa ofisi ya mzee Klopp. Tukamkuta yuko na wanaume wawili. Kwa kuwatazama vizuri kwanza moyo wangu mpaka ulishtuka msikilizaji, kwani ndio wanaume ambao nilikuwa nimewaona kwenye ndoto niliyotoka kuiota muda mchache uliopita. Ethan, hebu wasalimie wawakilishi hao kutoka katika timu ya Liverpool. Wamekuja na private jet yao ambayo kesho ndio tutaondoka nao. Mapigo ya moyo yalizidi kunienda mbio mara baada ya mzee Klopp kuzungumza maneno hayo.
Nilijitahidi sana kuiweka sura yangu ya furaha mbele ya watu hawa, ila nilijikuta nikishindwa kabisa, kwani picha ya ajali tuliokuwa tumeipata ndotoni kila mara ilikuwa inajirudia kichwani mwangu. Ee Mungu, naomba unisaidie hili lisitokee. Nilijitahidi sana kuzungumza kimoyomoyo huku nikiwatazama watu hawa. Nikawasalimia kwa heshima sana, na wao wakaonekana kufurahishwa mno na heshima niliyowapatia. Aise, huyu kijana wako mzuri sana hii. Kwa hakika akiendelea kuwa hivi timu itakuwa imepata mtu mzuri sana. Ni kweli kabisa. Huyu mimi nimemkuza kwenye maadili mazuri ambayo nyinyi nyote mtaipenda tabia yake. Ethan, mimi naitwa John Mendes. Mwakilishi mmoja alizungumza kwa furaha huku akinipatia mkono, nikasema nashukuru kukufahamu. Mimi pia naitwa Lucas Lewis, pia ni mwakilishi wa uongozi mzima wa timu ya Liverpool. Nashukuru sana kwa kukufahamu. Sisi tumeleta hundi ya benki ya pound milioni 10 kwa ajili yako tu. Hiyo itakuwa ni pesa yako ya kuanzia maisha utakapokuwa jijini Liverpool. Kwa maana tumezungumza na mzee hapa na amekubali kwamba makazi yako yote kuanzia kesho yatamia jijini Liverpool, Uingereza. Macho yalizidi kunitoka, hata Bibi Jane Klopp naye alionekana kushtuka kidogo kwa kauli hiyo. Samahani kidogo, mnaweza kutupatia nafasi nikazungumza na mume wangu? Bibi Jane Klopp alizungumza huku akimtazama mzee Klopp usoni mwake. Mzee Klopp akasema, oh, samahani. Jamani, mnajua kwa furaha niliyokuwa nayo nimejisahau kumtambulisha mke wangu. Anaitwa Jane Klopp. Tunashukuru sana kukufahamu madam. Na mimi pia ninawashukuru kwa fahamu. Karibuni sana na mjisikie kama mpo nyumbani. Sawa sawa mama. Na kutokana tumeshamaliza kuzungumza na mzee hapa, basi sisi acha twende na hundi hii tutamkabidhi Ethan na hundi ya meneja wake ambaye ni mzee hapo tumeshamkabidhi hundi ya paundi milioni 30. Aha, sawa sawa, asanteni baba zangu na Mungu awabariki. Bibi Jane alizungumza kwa upole huku akiwatazama wawakilishi hawa kutoka Liverpool. Tunashukuru sana mama yetu. Wawakilishi hawa wakanyanyuka kwenye viti vyao walivyokuwa wamevikalia na wakaanza kutoka, huku mzee Klopp akiwafuata kwa nyuma, huku kwa ishara akituomba mzee Klopp tuweze kumsubiria anakuja. Tukakaa kwenye viti walivyokuwa wamekalia hawa wageni. Bi Jane Klopp akaichukua hundi niliyokuwa nimepewa mimi, akaisoma kwa muda kidogo na kisha akaiweka mezani, huku akiachia msonyo unaoonyesha dhahiri shairi alikuwa amekasirishwa na maamuzi ya mumewe. Baada ya muda kidogo mzee Klopp aliingia huku akiwa amejawa na furaha kubwa sana usoni mwake. Mke wangu Ethan, unajua amezidi kuiangaza familia yetu na jina langu sasa linazidi kwenda kukua. Hebu njoo kae hapa na uniambie kwa nini umeamua kufanya maamuzi yako wewe mwenyewe kama wewe, ikiwa mtoto ni wa kwetu wote na hakuna jambo kubwa ambalo unalifanya bila kuhitaji ushauri wangu. Bi Jane Klopp alizungumza huku sura yake ikawa ameikunja kweli kweli. Jamani mke wangu, hili swala si lipo wazi kabisa. Lipo wazi kivipi? Umenitaarifu hata walipokuja hawa vijana hawa? Mke wangu, hebu tulizana basi jazba hizo. Klopp, siku zote za maisha yetu sikuwahi kukupinga kwa maamuzi yako ambayo ulikuwa unayafanya kama baba na mume kwenye maisha yangu, ila kwa hili la Ethan kwenda kuishi Uingereza hapana. Mtoto huyu bado ni mdogo, miaka 8 na kiasi chote hiko cha pesa. Unahisi Ethan ataweza kuhimili vishawishi vya Uingereza, tena katika jiji la Liverpool ambalo limejaa wendawazimu na walevi? Hapo Bibi Jane Klopp alizungumza huku machozi yakimwagika usoni mwake. Furaha mzee Klopp yote iliondoka usoni mwake na akajikuta akikaa kwenye kiti chake taratibu kabisa. Kwa nini umeingiwa na tamaa ya pesa mume wangu, na ukaamua kuchukua pesa za watu pasipo kusikia chochote kutoka kwetu? Kama ungeona mimi sifai kwenye hayo maamuzi yako, umeshindwa hata kumuuliza Ethan kweli? Mke wangu, unajua kwa hilo mimi nakuomba unisamehe. Nakiri nimefanya kosa na sipendi kukuona unalia mbele ya mtoto. Ethan, nakuomba uweze kwenda nje kidogo nizungumze na mama yako. Hapana, hawezi kwenda nje. Ana jambo la umuhimu anahitaji kulizungumza kwetu sisi, na nilikuja naye humu ili aweze kuzungumza kile alichokiota. Eti Ethan mwanangu, una wasiwasi wa kitu gani?
Mzee Klopp alizungumza kwa sauti ya upole na unyenyekevu sana huku akinitazama usoni mwangu. Nilijaribu kufungua kinywa ila nikajikuta nashindwa. Yaani nilishikwa na kigugumizi kwa maana kwamba sifahamu hata nianzie wapi kusimulia ndoto nilikuwa nimeiota. Kwani watu ambao ni wawakilishi hawa niliowaona kwa macho yangu muda huu ndio hawa hawa niliowaona kwenye ndoto yangu. Je, nikimwambia baba ataweza kunielewa kweli? Baba. Naam kijana wangu. Mama. Be mwanangu. Mnanipenda na kunisikiliza kwa kile nitakachowaomba. Ndio mwanangu, zungumza chochote tutakupatia. Mzee Klopp alizungumza kwa shauku huku akitengeneza tabasamu zuri usoni mwake, akisubiri ni nini ambacho mimi nitawaomba. Kwa usalama wangu na nyinyi pia. Baba, sihitaji kwenda nchini Uingereza tena. Na pesa za watu hawa nakuomba uzirudishe. Hapo mzee Klopp macho alimtoka, alisimama kwa hasira huku mikono yake miwili akaipigiza mezani kwa nguvu mpaka mimi na Bibi Jeni Klopp tukashtuka. Kwa sababu alionekana mzee huyu kukasirika wazi wazi kwa jambo ambalo mimi nilikuwa nimemwomba. Alimaindi kabisa, alichukia. Wewe umechanganyikiwa we kijana. Mzee Klopp aliniuliza kwa hasira sana huku akinikazia macho. Mwili mzima mzee Klopp ulianza kubadilika na kutawaliwa na uwekundu fulani ambao toka nijuane naye sikuweza kumwona nao. Mume wangu, mtoto amezungumza kitu. Bibi Jeni ilibidi akatishe sentensi yake, na hii ni mara baada ya kunyoshewa kidole cha uso. Wewe ni lazima uende Uingereza kesho. Kama hutaki ni bora kuondoka nyumbani kwangu. Sawa? Kiukweli sikuyatarajia maneno hayo mzee Klopp. Furaha ilizidi kunitoweka na wasiwasi mwingi ukaendelea kunijaa. Machozi yalianza kunimwagika usoni mwangu. Sikuona haja kuendelea kukaa eneo hili. Nikatoka kwa haraka na kuanza kukimbilia katika eneo ambalo lina bustani nyingi za maua. Ethan, nimeshindwa bwana. Na lolote litakalotokea baya basi poa to fresh. Nilizungumza hivyo kimoyomoyo pasipo sauti yangu kusikika, na ndipo nikaisikia sauti ya Bi Jeni ikiniita. Ethan. Ethan. Nilisikia sauti ya Bi Jeni Klopp akafika sehemu hapa nilipo kunikumbatia kwa nguvu huku naye akilia. Dhahiri shairi inaonyesha kwamba maamuzi ya mumewe hajakubaliana nayo. Fanya tu kumridhisha baba yako mwanangu. Mama, nimeota tutapata ajali kwenye ndege na watu ambao nimewaona kwenye ajali hiyo ni wale walioagizwa kuja kutuchukua. Ajali? Ndiyo mama, na sote tutakufa kifo kibaya mama. Naogopa na ndo maana nimekataa hii safari. Oh, Mungu wangu. Ila subiri, baadaye hasira baba yako itakapotulia basi tutaweza kumweleza hili jambo kwa umakini. Sawa? Sawa mama. Ulimwaga rafiki yako? Ndiyo mama. Na amenikubalia. Sawa, mimi nakuomba usilie mwanangu. Kila jambo litakuwa vizuri tu, sawa? Sawa mama. Pata hewa sawa, ngoja mimi nikaendelee kuzungumza naye. Na hili jambo pia mimi nitamweleza. Nashukuru mama. Bi Jeni Klopp akaondoka na kuniacha mimi peke yangu. Haukupita muda sana, Ethan ambaye ni jini nikaona amekaa pembeni yangu. Kwa nini muda wote nimekuita hujatokea? Nilikwambia kwamba muda wangu ni mfupi sana kuzungumza na wewe. Hebu fanya basi uniambie nini kitakachoendelea. Nimesha kueleza mkivuka mipaka ya hapo Ujerumani ni lazima mmoja wenu afariki dunia. Kwani wewe huwezi kuzuia hili, wewe si jini? Mimi na uwezo wa kumiliki kila kitu katika hii dunia, ila si pumzi ya mwanadamu. Hilo ni jambo analolijua Mungu peke yake na sio sisi viumbe wengine kama sisi majini. Sasa tunauawa kwa ajili gani sasa? Kwani tuuawe? Sio kila binadamu ana mipango mizuri na mzee wako. Kuna mambo mengi sana mabaya alishayafanya nje ya kazi yake ya mpira.
Maadui zake wanamuinda, na huko Uingereza kuna mambo mabaya alishayafanya kipindi hicho, na akaonywa asirudi, ila kesho anakwenda. Na wale waliokuwa wamemuonya wengi wao wameshakufa, ila visasi vinaendelezwa na watoto wao, na ndio maana maisha yenu yatakuwepo hatarini. Je, naweza kuona kinachoweza kwenda kutokea? Huwezi kuona, ila umeshatambua. Kwa nini sasa tufanye? Njia pekee ni kumzuia mzee asiende. Msitishe habari ya nyinyi kwenda Uingereza. Sasa kule naona ndo kuna mafanikio yangu Ethan, nitafanyaje? Hakuna mafanikio au ushindi pasipo sadaka. Ni lazima mmoja wenu damu imwagike ili mafanikio yapatikane. Ethan, unavyozungumzia mmoja wetu, si umesema kwamba baba atakufa tu kuliko kunijumlisha mimi naye? Ukitembea na mwizi na wewe utakuwa ni mwizi hata kama si mwizi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ni lazima mzee afe? Si yeye tu, nimesema mmoja wenu, hata wewe pia upo kwenye huo mkumbo. Sasa nikifa utapata wapi rafiki mwingine? Wapo. Mbona marafiki wengine wapo? Mamilioni ya watu wananiabudu mimi ili waweze kufanikiwa. Wewe kama nani? Kuwa kwanza kiumri, kuwa kwanza kiakili, kuwa kwanza kiumbo. Utaweza kuwatambua kina nani? Ethan, niambie bwana. Acha ubishi. Tena wewe unapata nafasi ya kuonana na mimi na kuzungumza na mimi, ila wenzako wanaisikia tu sauti yangu nzito tu, na hakuna hata mmoja wenu aliyeweza kuniona. Sawa. Tutaonana baadaye. Kuna mambo nakwenda kuyashughulikia. Wapi? Ethan, si kila kitu unapaswa kufahamu. Kwa heri. Ethan huyu ambaye ni jini akaondoka na kuniacha mimi nikiitazama sehemu aliyokuwa amesimama. Nikarudi katika nyumba kubwa tunayoishi, nikaelekea chumbani kwangu, nikachukua moja ya begi langu la nguo. Kwa kupitia dirishani nikaona gari mbili nyeusi kutoka Ikulu zikisimama katika eneo la maegesho. Wakashuka wanausalama, akashuka na Camila. Nikamwona Bi Jane Klopp akisalimiana na Camila. Wakazungumza kidogo na kisha wakaanza kuingia ndani. Nilitamani kutoka ila nikasita kidogo, kwa maana ya kwamba kukaa kwetu sebleni hatutopata wasaa mzuri wa kuzungumza. Nikasikia mlango wangu ukigongwa, nikaruhusu anayegonga aweze kuingia ndani. Camila alifungua mlango na aliponiona kwa haraka akanikimbilia na kunikumbatia kwa nguvu, huku machozi yakimlengalenga usoni mwake. Ethan, kuona niacha mpenzi wangu? Hapana baby, siwezi kukuacha. Nakwenda tu kufanya tu majaribio ya kimpira na nikifanikiwa basi nitajiunga na kikosi cha vijana. Ethan, kwa kipaji chako kweli unahisi ya kwamba hutofanikiwa mpenzi wangu? Swali la Camila likanifanya kwanza nikae kimya huku nikimtazama usoni mwake, kwa maana ya kwamba maandalizi yaliyofanywa na timu ya Liverpool ni dhahiri shahiri kwamba mimi nimefanikiwa. Ukimya nao nijibu Ethan. Tazama, nitabaki peke yangu. Nitakaa na nani darasani? Camila alizungumza huku akimwagikwa na machozi. Taratibu nikamkalisha kitandani huku nami pia nikikaa pembeni yake nikawa namtazama kwenye sura yake. Nikamuita kwa kumwambia Camila, usilie mpenzi wangu. Ethan, naumia. Haki ya Mungu nitamwomba babu anifanyie uhamisho nihamie huko Uingereza ili tuwe sote. Ila utamwomba mara baada ya mimi kufanikiwa, si ndio? Ndio. Tukatazamana kwa sekunde kadhaa, nikajikuta nikipata msukumo moyoni mwangu wa kumbusu Camila. Taratibu nikamsogelea huku nikiwa nimeyafumba macho yangu, mapigo yangu ya moyo yakinienda kasi sana, jasho linanitiririka kwenye uso wangu. Tukagusanisha pale ndimi zetu. Camila akaongeza ujuzi zaidi kwa kuweza kuuzamisha zaidi ndimi yake ndani ya lipsi zangu. Msisimko mkali ulianza kunipanda, damu mwili mzima ikaanza kunichemka kwa kasi mno. Nikaanza kuhisi sehemu yangu ya kiume ikijana kusimama kama vile ninavyoamka asubuhi. Camila akanilaza kitandani na kisha kaja juu yangu Huku tukiendelea kupeana mabusu motomoto. Camila akaanza kufungua vifungo vya shati langu, jambo ambalo lilinishtua sana mpaka nikamwambia Camila, unataka kufanya nini? Niliuliza huku macho akiwa amenitoka vibaya mno. Ethan, mimi ni nani yako? Mpenzi wangu. Nahitaji. Nahitaji. Camila, sisi bado ni wadogo. Camila akazuia sentensi yangu kwa kiganja cha mkono wake wa kulia. Alishuka kitandani na kuusogelea mlango wa chumba changu, akaufunga kwa ndani. Akiwa hapo hapo mlangoni, alitoa nguo zake zote, jambo ambalo liliazidisha mapigo yangu ya moyo kuzidi kunenda kasi mno. Camila. Nilizidi kubabaika kwa kulitaja jina la Camila. Maneno yakaniishia na nikajikuta nikiwa nimelegea mwili mzima, hata nikashindwa kumzuia Camila kunitoa suruali yangu. Akamalizia na kuitoa nguo ya ndani. Nilishuhudia sehemu yangu ya kiume ikiwa iko imara kweli kweli. Camila alianza pale kushughulikia mchezo. Raha nilikuwa naipata hakika sikuwahi kuipata toka kuzaliwa kwangu. Ndo kwanza nina umri wa miaka 8 tu. Yaani kibongobongo ningekuwa darasa la pili. Mpaka nikamuuliza, umejifunzia wapi? Nilimuuliza Camila kwa shida sana huku macho akiwa amenilegea tepwe tepwe. Akasema nimeona kwenye laptop ya mama. Wakati Camila anaendelea kufanya mambo yake, niliona sura yake ikiwa imejikunja sana mithili ya mtu anayehisi maumivu. Nikamwambia Camila, damu zinakutoka. Lakini Camila akasema tu tamu. Nikamwambia tamu wakati damu zinakutoka? Camila akaendelea na mambo yake. Sasa mimi nikawa najiuliza kwamba huyu hasikii ninachomwambia ama ni vipi? Tukajikuta tukifanya mchezo huu kwa dakika kama 10 hadi 15. Nilijihisi naishiwa nguvu kabisa. Hapo ndipo Camila akaniambia asante Ethan. Nikamwambia asante pia. Ethan, ujue umesheka ahadi ya damu na mimi. Nakuomba usifanye na mwanamke mwingine. Tuweze kufanya hivyo mpenzi wangu. Kweli? Ndio. Ethan, tambua kabisa mimi ndo mke wako wa baadaye. Nakupenda. Sijali tuna umri gani, ila tambua tu kwamba nakupenda na ninakuhitaji. Asante mpenzi wangu, ila mbona umetokwa na damu? Umenitoa usichana wangu bado nikiwa mdogo. Wewe? Ndio. Hata wewe pia nimeutoa uvulana wako. Au ulishawahi kufanya hivi na mwanamke mwingine? Hapana mpenzi wangu. Basi utambue ndo umeshaniondolea usichana wangu. Sina tena usichana. Camila alizungumza huku akiwa ananitazama usoni mwangu. Tulishtuka wote mara baada ya kuona shuka tulilokuwa tumelalia likiwa lina doa kubwa la damu, na mbaya zaidi shuka hili ni jekundu. Nikashuka kitandani huku nikifikiria juu ya kutoa shuka jingine kwenye drawer na kulitandika. Camila naye akashuka kitandani. Kitendo cha kusimama nilimshuhudia akianguka chini, maskini ya Mungu. Ilibidi nimuite Camila. Camila. Una nini? Nasikia maumivu kiunoni na miguu haina nguvu. Mungu wangu, jikaze. Nilizungumza hivyo kwa kumwambia jikaze huku nikizidi kuchanganyikiwa. Nilimnyanyua Camila huku nikiwa nimemshika kiuno chake. Camila akajaribu kupiga hatua mbili mbele, ila alishindwa kabisa. Aliniomba nimkalishe kwenye kiti cha pembeni. Nilimkalisha huku jasho mimi likinizidi kunimwagika. Ghafla mlango wa chumbani kwangu ukaanza kugongwa. Ukarudiwa kugongwa kwa mara ya pili. Nikasikia sauti ikisema, Camila, ni mimi mama yako, muda wa kuondoka umefika sasa, hebu twende nyumbani. Sauti ya mama Camila ilinishtua, sio mimi tu bali hadi Camila mwenyewe. Tukajikuta tukiutazama huu mlango huku Camila akiwa anashangaa sana, kwani alikuja yeye mwenyewe. Sasa inakuwaje aisikie sauti ya mama yake? Kwa haraka nikakimbilia dirishani, nikaona gari zikiwa zimeongezeka, zilikuwa ziko 5, huku baba Camila akiwa amesimama nje ya moja ya gari, huku walinzi wakiwa wameimarisha ulinzi kila sehemu, na lengo la kuja hapa ni kuondoka na mtoto wao. Yaani kwa kiufupi walikuja kumchukua. Sasa itakuwaje? Na huku ndani si ndo tumetoana uvulana na usichana? Na vipi kuhusu safari ya kuelekea Liverpool? Je, mmoja wao atapoteza maisha? Nani huyo atapoteza maisha? Mzee Klopp Au kijana huyu Ethan? Hebu usikose sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 3, mzigo mtamu wa kusisimua. Walike ndugu na jamaa wakaribie katika huu mzigo wa Paul uandaliwa na Edazaria G Msulwa. Mimi nilikuletea kwenye mic inaitwa Anko J. Bwana, tukutane sehemu inayofuata. Bye bye kwa sasa.